Sasa wametoa wito kuhusishwa kikamilifu katika maamuzi kuhusiana na msitu wa Mau. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa baraza la Ogiek John Lobolo alielezea wasiwasi wake kwa Wizara ya Ardhi ilitaka kuondoa masharti kuhusiana na msitu wa Mau bila kushauriana na kufahamisha jamii hiyo. Wazee hao wanataka kushauriana kikamilifu.
Sana maswali pale kwa TV ili Wakenya waweze kuona.
Sawa sawa. Sawa.
The Ministry of Land is considering lifting the caveat on Mau forest land. This decision is being made without the knowledge or involvement. It is crucial to emphasize the significance of the Ogiek community's custodianship role as this victory in the African Court on Human and People's Rights emphasizes their ancestral connection and right to the Mau forest. The African Court's decision recognizes the Ogiek community as the custodians of the Mau forest and emphasizes the need to protect their rights, include their right to land, natural resources, and natural heritage. The court's ruling highlighted the importance of the involvement of the Ogiek community in decision concerning their ancestral land. We want a community land title as provided in the reparation judgment by the African Court. This will allow us to protect our land and culture. We feel that lifting the caveat at this time will greatly interfere with the implementation of our wins. We urge the Ministry of Land to engage with the Ogiek through the Ogiek Councils of Elders and leaders that have been involved in the land right struggle.
Kwa hivyo hii maneno ambayo kusema tunatoa caveat ni kuturudisha nyuma, na ilhali tena inaweza inakinzana na hilo hali ya hiyo judgment ambayo tumepewa katika kotini. Caveat ikiondolewa, obviously itahalalisha wale watu wote wako na title deeds kwa mifuko, ilhali judgment itabakia tu katika makaratasi. Kwa hivyo tunaomba kwamba hatuwezi kuwa na serikali ambayo inaongea mara mbili.
Maneno ya kuondoa caveat hatukufurahia kwa sababu inahalalisha vitu mingi. Kuna ugawaji wa shamba ambao ilikuwa imeendelea na ilikuwa ikinyakuliwa tu kinyume cha sheria, na imefanya watu kutoa mzozo katika Mau, na hiyo kuondoa hiyo caveat italete mzozo.